Na kwa mara nyingine tumekutana na mmoja kati ya wanasiasa nguli ambao walionyesha uthubutu mwaka 2015 akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Morogoro pale Mzumbe, aliweza kuchukua fomu ya urais kugombea, ambapo mchakato ule wa urais ulimuibua John Pombe Magufuli hayati kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko na Maliki Marupu. Kwanza rais ambaye hukufanikiwa kupata kura za kutosha, sijui na wadhamini walipungua. Habari za siku nyingi,
Salama kabisa, salama kabisa.
umepotea sana, na hebu tuambie nini ambacho kimekufanya kwa muda mrefu umekuwa hauonekani?
Ni majukumu tu ya kulitumikia taifa na kufanya shughuli zingine ambazo ni za msingi. Kwa hiyo unabidi uendelee kuwa busy na kufanya kazi zingine za msingi ili maisha mengine yaweze kuendelea nje ya shughuli za kisiasa.
Unapokuwa umeweka nia ya uongozi, kunakuwa kuna vision ambazo unakuwa ulikuwa umeziona unatamani kuzifanya. Rais Magufuli Mwenyezi Mungu alimpenda akamchukua, akaja rais mwingine ambaye sasa tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka uniambie kati ya mambo ambayo wewe uliwahi kuyafikiria, maana yake tunasema katika dunia hakuna kitu ambacho hakijawahi kufikiriwa. Vitu vyote vimewahi kufikiriwa, ila vinafanywa tu tofauti. Je, katika mambo unataka uambie Watanzania, je, katika mambo ambayo wewe uliyafikiria wakati ule unatamani kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na unayaona Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya, mawili tu naomba uniambie ambayo ameingia kwenye mfumo wako, tunasema ameingia kwenye mawazo yako yamegongana, ni yapi hasa?
Jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amelifanya ambalo mimi nali appreciate ni kuheshimu marais waliopita. Yaani pamekuwa na utamaduni ambao sio mzuri kwamba rais anapomaliza muda wake basi watu walioko madarakani kwa sasa wanaanza kumshambulia na kumsema vibaya rais ambaye ametokana na Chama cha Mapinduzi na alitumia jasho lake kwa kuongoza Watanzania. Pamekuwa na utamaduni huu ambao kimsingi mimi siungi mkono. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya kitu ninachomappreciate, anawaenzi marais waliomaliza muda wao kwa kuwaheshimisha kwenye nchi na naona kama kuna directive ambazo hataki hata wasaidizi wake kuzungumzia negative kuhusiana na marais waliopita, kwa sababu rais yoyote anayekuwa madarakani anakuwa na mambo mawili: kuna vitu atakavyoviachieve kwenye ile nafasi ambayo aliyokuwa akiongoza na kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo sio jambo la busara hata kidogo kuanza kusema mabaya ya rais aliyomaliza muda wake, aidha serikali ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ama ya tano. Kwa hiyo hilo jambo ameweza kulicontrol, na kuna baadhi ya viongozi ambao walijaribu kuzungumza vibaya serikali ya awamu ya tano ambayo ilikuwa ikiongozwa na hayati Dr. Magufuli, aliweza kuwazuia na kuwasitisha wasiseme vitu ambavyo havikuwa na faida kwa Watanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nimeweza kumappreciate kwa kiasi kikubwa. Jambo la pili ni kutofautisha kati ya familia na nafasi ya urais. Hili ni jambo moja kubwa ambalo linatoa negative impact kwenye serikali ambayo unayokuwa unaiongoza. Ni kwamba ameweza kutofautisha familia yake pamoja na uongozi wa nchi. Ni watu wachache wenye uwezo wa kufanya jambo kama hilo. Watu wengine kama ambavyo amekuwa rais wa kwanza mwanamke kuongoza katika nchi yetu ya Tanzania, watu walitarajia kuona mume wake pia akishika madaraka na akiwa na madaraka makubwa kwenye nchi, kuagiza, kuamrisha na kusimamia shughuli za maendeleo, kitu ambacho kimekuwa tofauti kabisa. Ameweza kutofautisha nafasi ya familia yake na nafasi ya urais, na familia yake imebaki kuwa sehemu ya majukumu yake na shughuli za maendeleo ameweza kusimamia yeye pasina kuwa na interference ya kifamilia. Lakini la mwisho ni kuendeleza miradi yote ambayo iliyokuwa ikifanywa na watangulizi wake pasina kuwa na ile kubagaza kwamba ile miradi yote ambayo ilikuwa ikifanyika, ambayo ilikuwa imekwama, ilikuwa imesitisha ama ilikuwa inaendelea, yote ameiendeleza pasina kuwa na vishambulio kwamba mimi nimefanya hiki. Hapana, yani hakutaka kuleta mambo mapya mengi, hapana. Amejaribu kuendeleza yale aliyoyaacha Dr. Magufuli, yale aliyoyaacha Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, yale aliyoacha Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mzee Mkapa, vitu vyote ambavyo aliona ni constructive ideas kwa viongozi waliopita, Vyote ameviendeleza pasina kuwa na kiu na utashi wa kuanzisha miradi mipya ya kimaendeleo. Hicho ni kitu ambacho, au hivyo ni vitu ambavyo nimeona kwamba amekwenda kwenye mwenendo ambao mimi nilikuwa nikiufikiria.
Bariki Marupu, kuna tabia imeibuka sasa, tumeiona na utandawazi umekuwepo, na nafikiri kumefanyika utenguzi hapa sasa hivi kwa mmoja kati ya ma-DC baada ya kuonekana akizungumza baadhi ya mambo ambayo ni siri ndani ya chama na serikali kwa ujumla. Maana mambo aliyozungumza yeye inaonekana yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa na makubaliano kwamba haya mambo hayatakiwi kuwa public, lakini yalisemwa hadharani. Nini maoni yako kwa kilichosemwa? Kwanza tabia ya kusema kile ambacho kilikuwa ni siri, lakini je, alichokisema kinastahili katika nchi ya kidemokrasia kama hii ambayo tunaihubiri?
Kimsingi mimi nataka niwaambie tu Watanzania wote, kwanza nipongeze serikali kwa kufanya maamuzi ya kumtengua DC kwa kauli alizozitoa. Kimsingi mimi nimefanya kazi ya uratibu wa kampeni katika mkoa wa Morogoro kwa miaka 20 mfululizo. Tunafanya kazi za kampeni hizo. Kwa hiyo katika ujana wangu wote nimeumalizia kwenye shughuli za Chama cha Mapinduzi. Haya mambo aliyazungumza ni mambo ambayo hayapo. Ni vitu tu, ni concern yake alitaka kuonyesha ukubwa wake kwa madiwani, lakini njia aliyotumia kutaka kuapproach ile statement yake alikosea. Kimsingi alitoa tamko ambalo sio zuri, na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa viongozi wa chama na serikali sasa hivi ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kujiepusha na kutoa matamko yatakayoweza kusababisha wananchi kuichukia serikali na chama chao. Kuna baadhi ya matamko ambayo watu wanayatamka kwenye vyombo vya habari ambayo kimsingi yanakiuka misingi ya kidemokrasia, yanakiuka tangazo la haki za binadamu, Universal Declaration of Human Rights. Tutumie nafasi hii kuwasihi na kuwaomba Watanzania tujiepushe na matamshi na matamko, aidha kwa kutafuta kiki ama kutafuta heshima ama kuonesha ukubwa wetu, matamko ambayo yanaweza kusababisha chuki, uhasama, vita, watu kuingia kwenye hitilafu ama kuhitilafiana. Kauli kama zile alizozitoa DC ni kauli ambazo sio za kiungwana, ambazo Chama cha Mapinduzi kimsingi na sisi wanachama Chama cha Mapinduzi tumesikitishwa na tumefedheheshwa na kwa kiasi cha juu kabisa kuhusiana na matamko au makauli kama hizo. Nitoe wito kwa Watanzania, kwa wanachama, kwa wana CCM kujiepusha na matamshi ambayo kwa kweli yanatoa ubinadamu, utu, kwa kweli tuepukane nayo. Hatupaswi kutamka matamko kama hayo. Na sisi tunaumia, tunatamani kuendelea kuwaona watu wakiwa kwenye nyadhifa zao, na ni washauri sana watu ambao ni presidential appointee kujitathmini ama kufanya ile tunaita political postmortem kabla ya kwenda kuongea na vyombo vya habari, kwenda kuongea kwenye halaiki. Ni vizuri ukashirikisha watu wako wa karibu kwamba unataka kuongea nini na watu wa kushauri kabla ya kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Kuna vitu vingine hasa watu wenye madaraka au wenye majukumu wako busy na majukumu ya kulitumikia taifa. Hebu mconcentrate kwenye maeneo yenu ya kazi, mtumie muda mwingi kwenda kutatua changamoto na kero za wananchi. Haya matamko mengine ambayo ni nje ya majukumu yenu, kuna haja gani ya kwenda kuyatamka? Kuna vitu vingine ambavyo tunapaswa kuachana navyo. Hebu mjikite kwenye job description zenu, mkafanya kazi kutimiza majukumu yenu kwa mujibu wa sheria na taratibu za utumishi wa umma. Mimi nadhani hiyo itakuwa ni jambo la msingi zaidi kuliko kuendekeza mambo ya matamko ambayo mengine yanapelekea mnatumbuliwa kwenye mambo ambayo hayahusiani na majukumu yenu. Mimi ni wito wangu na kuwataka Watanzania kupuuza matamshi mengine ambayo kimsingi hayana tija na hayajengi. CCM imekuwa ikishinda kwa misingi ya kidemokrasia na tumekuwa tukipewa ridhaa kwa mujibu wa utashi wa wananchi na sio maneno mengine ambayo yanazungumzwa ambayo ni kinyume na utaratibu wa kidemokrasia katika nchi yetu ya Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.